Sisi ndio wananchi wa Kenya. Hakuna kuhusisha wananchi wa Kenya. Asubuhi naamka tunaona kwamba bidhaa muhimu kama mafuta unaongeza bei. Wewe unaongeza bei kama nani? Mimi nataka kusema hapa, Bwana Mbadi, wewe Bwana Mbadi, wewe kwa sababu umegusa matako ya chatu wewe, kwa sababu umegusa matako ya nyoka wewe, lazima uumwe, si ndio? Wiki inayokuja hii sisi tutakubali hapa. Wiki inayokuja lazima tufanye maandamano makubwa sana. Na yule mshenzi anaitwa Mzee Kaunda yule aliyesema with all due respect, si ndio? Hatuwezi fanya maandamano siku moja na siku ya pili hatujapata chochote kile, halafu Bwana Kaunda, you are going on bed with the government. Hatutakubali hiyo mambo ya kutuambia with all due respect. Which respect? Wakenya bado wanaumia, Wakenya bado wananyanyaswa, kazi hakuna, pesa hakuna, halafu unaongeza bei ya mafuta ambayo hiyo ndio inaweza kuongeza bei ya bidhaa zote katika nchi ya Kenya. Hatutakubali sisi. Nataka niambie Mbadi, wiki inayokuja wananchi wa Kenya hao utawapata huko kwa barabara huko. Na wewe Bwana Kaunda wewe, wewe Bwana Kaunda wewe, tutakuvalisha koti lako tena na kusema Kaunda. Mambo ya with all due respect hiyo itaisha next week. Mimi nikimalizia nataka kuambia wananchi wa Kenya, 2027 iko mikononi mwenu. Msisumbuliwe na watu kusema ati Ruto atapita kwa njia yote, atapita kwa njia gani? Na wananchi wako hapa wote wamesema ni one term. Na sisi wananchi wa Kenya sasa hivi umeharibu taifa la Kenya. William Ruto ameharibu mpaka kanisa. Kanisa la Kenya sasa hivi halina sauti kwa sababu umeingia huko, umewahonga huko, mpaka sasa wananchi wa Kenya hawezi tena kuamini kanisa la Kenya. Na nyinyi viongozi wa kanisa, nyinyi msikubali William Ruto tena vile alivyofanya 2022 kuhonga kanisa, halafu sasa hii umetuletea kiongozi ambaye anadhulumu na pia kunyanyasa wananchi wa Kenya. Kanisa la Kenya ni lazima mjitenge kabisa. Zamani tulikuwa tuko na kanisa na sauti yao ilikuwa ni muhimu sana. Na lakini nimefanya sasa hivi William Ruto kwamba kanisa la Kenya haliheshimiwi tena kwa sababu ya Ruto amepeleka uongo kule. Mheshimiwa Spika, nataka niachie hapo. Yangu ni machache. Lakini ikifika 2026, 2027 mwezi wa 4 wa 5, wananchi wote hawa tulisema hapa lazima, Mheshimiwa Spika, kila mtu akikuja hapa awe na kitambulisho hapo. Kila mtu akikuja hapa awe yuko na kadi. Ndio tukisema one term iwe iko na maana yake. Mheshimiwa Spika, asante.